Wa kizazi kipya wa mziki wa kizazi kipya kutokea hapa Zanzibar. Mr. Turufu, ni aje?
Kama
Kama fresh eh?
poa poa, fresh kabisa, Mungu anasaidia.
Dili zinaendaje mwanangu? Okay. Yes, Turufu bwana, sisi tumeona kwamba kama story mbili tatu tukutafute tupige story na wewe. Tumeona hivi jambo alikuwa wanafanya wasanii ambao wameshafanikiwa, wasanii ambao wana majina makubwa, wasanii ambao tayari wana impact kubwa, lakini kwa wewe kutoka Zanzibar imekuwa ni msanii wa kwanza kabisa kuwa na timu ya watu na mabodyguard na mabouncer. Umenifahamu vizuri. Of course, wazo lilikuja vipi?
Wazo ni kwamba unajua kujiengeza. Unajua kuna watu wanatafuta namna ili mradi kufika, wanatafuta namna ili mradi kufanya kitu cha tofauti. Si wazo lilikuja kutaka kufanya kitu cha tofauti. Tutafanyaje kitu cha tofauti? Ndio tukaamua hivyo, tuwe na team, tuwe na bodyguard na nini. Ya, ni kuamua tu kufanya kitu cha tofauti na wenzetu.
Uliwakusanya vipi wale mabouncer?
Wale kama unakumbuka nilianza na wawili na ni watu ambao niliwafuata, bwana, kuna hivi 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 hivi, kwa hiyo nataka tufanye kazi, nitakuwa mimi nalipa kila nini kwa kiasi cha hapa ambacho tumekubaliana. Tukaamua kufanya kazi kwa sababu pia ni watu ambao wananiamini harakati zangu na jinsi ninavyofanya. Haikuwa vigumu sana kuweza kuwakusanya, nikaanza kufanya nao kazi.
Malipo ya wale bouncer yanaendaje? Yani unawalipaje lipaje? Yani mnalipanaje vipi kwa kazi? Mnalipana vipi?
Wale kikazi tunakuwa kuna mwisho wa mwezi kunakuwa kuna pesa ambazo wanaingiziwa, lakini pia inakuwa pesa yao hasa kubwa wanaipata tunapotoka, yani kila safari ya wanakuwa wana share yao, ukiacha pesa ambayo wanakuwa wanapewa kila mwezi.
Wasanii wenzako wanapokuwa na ile timu ya mabouncer wanaingia sehemu hivi, wanasemaje wakikuona?
Hawajua kila mmoja anaongea na anachojisikia, ila mimi ninachoangalia ni kwamba nafanya kitu ambacho kinanipa impact kubwa, yani kinanifanya niwe mkubwa. Hata juzi nilikwenda Michamvi, kuna shughuli yangu fulani nilikuwa nimeenda kufanya ya haya mambo ya harakati, kutokana na jinsi ambavyo tumeingia tu, kila mmoja atupa heshima ya sababu unajua unapotengeneza kitu kikubwa, mtu akikuona hata kama ni mdogo anakuheshimu.
Okay.
Kwa hiyo tumetengeneza kitu ambacho kitatuheshimisha.
Umekuwa ukiachia ngoma kila mwezi, unatoa ngoma zako, lakini upokeaji wa watu ni kama vile hawajakuelewa sana. Unadhani tatizo liko wapi?
Nikisema hajanielewa sana itakuwa ni uongo, kwa sababu mimi ndo msanii ambaye natoa ngoma zinaingia K labda kwa siku, kwa siku mbili, ambaye natoa ngoma kwa Zanzibar YouTube zinaingia K, yani sometime kwa siku, sometime kwa siku mbili.
Yaani rudia tena, wewe ndio msanii? YouTube. Aha.
Na kwa hiyo nikisema
Umetumia nini? Wasanii wengine mpaka wanashindwa.
ni kujitengeneza ya na kutengeneza imani ya watu kwa kukuamini na kukufuata. Kwa hiyo mimi nikisema kwamba sina impact kwenye nini kidogo nitakuwa nakosea. Nashukuru kwamba wameelewa sasa hivi jinsi ninachokifanya. Sababu mwanzo kweli, lakini sasa hivi kufanya ngoma zangu nyingi zinakuwa zinakwenda sana.
Kuna wakati unamchukua mwanamke wako, yani mkeo wewe, unamhusisha na masuala ya muziki, yani anakuwa ni video vixen. Haileti tatizo kwako?
Yule ni mke wangu na ni mtu ambaye ananisupport. Yeah. Kwa hiyo kukiwa kuna maelewano mazuri ya mke na mume, hata kwenye kazi mkiamua kushirikishana na kwa sio tatizo, kwa sababu ile ni kazi. Yeah.
Haileti tatizo kwamba labda madirector, labda watu wengine wanakuwa wanamjaji, wanamhitaji nao?
Kwenye swala la kumhitaji mke wangu, kama ataamua kufanya video basi atafanya video na mimi tu, sababu sio video vixen kwa kusema kwamba ni mtu ambaye ananisupport tu, nikiamua kufanya kitu namwambia, lakini pia kuna video ataonekana nyingine ambazo tutazizindua sio muda, ikifika muda tutaliongelea.
Sio?
Kwa hiyo ataonekana, baada pale hajaonekana ataonekana tena kwenye ngoma nyingine official kabisa.
Ulivunjaje vunjaje mikataba ya kufanya kazi na yule mwanamke ambaye yuko nje ya nchi? Mlivunja vipi bwana? Na mlikuwa na mahusiano nyinyi?
Hayo ni nyinyi waandishi hayo bwana. Unajua ni mtu tu ambaye aliamua kunisupport. Ya, aliamua kunisupport, aliona ninachokifanya. Kwa hiyo tukaamua kufanya kazi, lakini unajua kwenye riziki hapa kwa fitina, si unajua? Kwa hiyo kwenye mambo ya fitina ile na nini na nini, kwa hiyo tukasema bwana, Nimeshakusupport mpaka hapa tulipofika, kwa hiyo nahisi bora tu tuishie hapa, fanya maisha yako na mimi. Kwa hiyo unamjua mtu huwezi kumforce kufanya kile ambacho yeye mwenyewe kakiona ni sahihi. Unaona?
Baada ya Ramadhani umesema unaachia ngoma ngapi?
Baada ya Ramadhani nitafanya party.
Ni party ya nini hiyo?
Fanya party ya launching video.
Una launch.
Yeah.
Okay.
Nitafanya party ya launching video ambazo zitakuwa video tatu kubwa ambazo hazijawahi kufanywa Zanzibar. Na nilifanya na nikataka moja, nilikuwa nataka niachie tarehe 25 mwezi huu. Yaani kutokana na uongozi wangu kanaambia bwana, hizi nyimbo tukiziachia zitapotea, tukiziachia kiholela holela. Hizi zinataka tuzifanyie launching kabisa, ili tukiziachia nazifanyia launching alafu nazifanyia tour, media tour.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tutaweka maelekezo, tutawapa maelekezo kila kinachoendelea, lakini nikimaliza tu Ramadhani tutafanya party moja kubwa sana, itakuwa out party, yani itakuwa sio ndani ya mji, itakuwa nje ya mji ya shamba.
Turufu, asante sana.
Tuko pamoja.